Kwanza kuonyesha nia ya kutaka kukopeshwa fedha kwa ajili ya kumalizia msimu wa pili utakaporejea. Leo kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa bodi ya ligi TPLB Steven Mguto amesema bodi ya ligi haina fedha za kuzikopesha wala kuzisaidia timu hizo licha kuwa wanatamani kuzisaidia. Akizungumza na Sports Extra, Mguto amesema fedha za wadhamini tayari wamekwisha waingizia klabu husika, na huku akigusia juu ya timu kuanza mazoezi kabla ya kuingia kumaliza michezo iliyosalia.
Hiyo bodi ya ligi au TFF pesa hizo wanazitoa wapi? Kwa sababu vyanzo vyetu vya mapato vinafahamika. Tuna wadhamini watatu ambao ni Vodacom, Azam na Kenya Commercial Bank. Hawa ndio wanaotudhamini sisi, na hizo tunazozipata ndio tunawapa klabu. Kwa hiyo so far tunachokipata sitapeleka kwa mgao wao, na zinazobaki ni pesa za uendeshaji za bodi, ikiwepo mishahara na vitu vingine. Sasa leo ikiwa vyanzo vyetu ni hivyo ambavyo pia haviwatoshelezi vilabu, sisi vinatutosheleza vipi ili tuweze kuwalipa wao pesa nyingi za kuwasaidia? Kwa kweli kifupi ni kwamba pesa hakuna, na hilo swala la kusaidia tunalitamani kweli, kwa sababu tunajua jinsi timu zinavyotaabika, lakini kama tunazo pesa za kuweza kuwakopesha, kwa nini tusiwakopeshe? Lakini uelewe kwamba sisi bado tunadaiwa na waamuzi na bado hatujawalipa waamuzi, wasimamizi wa ligi bado hatujawalipa. Sasa leo tunapata wapi pesa hiyo ya kuweza kuwakopesha? Kwa kweli ni jambo gumu kusema kweli, na itabidi kila klabu ijiangalie, kwa sababu haya ndio tuliyasema wakati tunakutana na hizi klabu. Tumewaambia jamani, hizi pesa za udhamini hazitoshelezi bajeti zenu, na mdhamini haji kukidhi matakwa yenu ya kibajeti. Kwa ajili hiyo ni lazima muhangaike, mtafute wadhamini. Sasa kama hawajapata mdhamini, ambao ni kweli ni vigumu kupata mdhamini kwa sababu bado tunaendelea kuiuza, kuibrandi ligi yetu. Kwa hiyo hili litakuwa ni tatizo kusema kweli kwa muda wa miaka miwili mitatu ijayo. Watu wote pesa zikija kutoka kwa mdhamini zinatolewa tu, na mdhamini naye uelewe kwamba anapitia wakati mgumu na yeye kwa hii corona. Kwa hiyo kama mechi hazichezwi, yeye mileage yake anaipataje? Labda unisaidie hapo. Kwa hiyo kulalamika ni jadi yetu, lazima tutalalamika tunapopatwa na shida, lakini sasa kupata ufumbuzi wa malalamiko yetu, hiyo ndio changamoto. Sisi kama bodi ya ligi na TFF tunajitahidi kuangalia jinsi gani tutaweza kuzisaidia hizi club, lakini pia inakuja ngumu. Kwa hiyo hili itakapotokea, tuna uwezo wa kuwasaidia kwa vyovyote vile, ni lazima tutawasaidia, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi hapa TPLB wala TFF hakuna hela ambazo sisi tunaweza kuzitoa. No, tumeangalia nani hii mapana yote hayo, na mwisho wa siku sisi tuna hayo mapana yote ya, pia tunashirikiana na wadau wengine kwa maana ya Wizara ya Afya na usalama, ila kitu, kwa sababu hapa tunazungumzia afya ya binadamu. Lakini kama Mheshimiwa Rais wetu alivyozungumza, alizungumza katika hali ya kuona kwamba hili tatizo ni kama linapungua. Kwa nini timu zisianze? Na yeye ametoa mfano kabisa kwamba watu wanatakiwa kufanya mazoezi ili pia kujikeep fit. Taa ya kijani kwamba tuendelee. Kwa hiyo utaratibu utafanywa tu wa jinsi gani watu watafanya mazoezi, lakini naamini kila timu sasa hivi imeweza kuwapa wachezaji wake programu ya mtu mmoja mmoja kuweza kufanya mazoezi, na kikubwa ni wao kujikeep fit. Kwa hiyo kama wanajikeep fit, basi atakuja kujumuika kwa pamoja, itakuwa ni rahisi.
Huyu ni Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania Bara, akizungumza nasi machache kuhusiana na hoja iliyoletwa mezani kwa klabu mbalimbali zinazoshiriki ligi daraja la kwanza na hata ile ya ligi kuu ya Tanzania Bara, ambavyo vilionelea kukopeshwa pesa kadhaa kwa ajili ya maandalizi ya kumalizia michezo ya msimu ulioko mbele yetu ambao haujamalizika, umesimama kwa dharura. Lakini pia mpango ambao wataeleza namna ambavyo timu zinapaswa kuanza mazoezi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kila mtu apambane na hali yake.
Mambo sio mazuri. Kama ulivyomsikia mwenyekiti anasema bodi ya ligi hata na wao na TFF wanadaiwa na waamuzi, miongoni mwa jambo ambalo lilikuwa ni gumzo sana kwa wiki kadhaa zilizopita kabla hili. Kwa hiyo kwa sasa kusema kwamba wana mpango hata kufikiria kuwatengea kiasi kadhaa ni ngumu.
Lakini kama nimemsikia vizuri, anasema kuna kiasi ambacho wametoa wadhamini, wamewaingizia club labda katika hii kota ya mwisho.
Ndio.
Lakini pia amezungumza vizuri katika nafasi yake kama mwenyekiti na anaangalia hali halisi, namna ambavyo bodi ya ligi inajiendesha, federation pia kwa upande wao namna gani ambavyo wanashirikiana na bodi ya ligi, na wakati mwingine unajikuna pale unapofikia.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa maelezo yake sidhani kama kuna jambo lolote tena la kuongeza zaidi, ni kwamba clubs of course Ndanda waliomba kwamba wapatiwe kiasi kidogo cha fedha, wakopeshwe.
Na Ndanda waliwakilisha vilabu vingi ambavyo havikusikika.
Waliwakilisha klabu nyingi sana, yes, lakini kuna namna nyingine ambayo mimi nafikiri wanaweza wakafanya kwa clubs kuweza kupata fedha kwa ajili ya kumalizia msimu huu. Inawezekana wakaomba pia miongozo kutoka kwa bodi ya ligi ama federation kwamba tunakwama kwa sababu tunapelea kiasi hiki kwa ajili ya kumaliza msimu endapo ligi itarejea, au tuna changamoto moja mbili tatu.
Sawa.
Nafikiri kama federation ama bodi ya ligi wataangalia namna gani ambavyo wanaweza pia, kwa sababu ile ni taasisi ambayo inaaminika, ni taasisi ambayo ukiangalia standard yake ni kubwa. Kwa hiyo inawezekana wakashirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba clubs zinaweza zikapata fedha kupitia vyanzo vingine ambavyo vitakuwa na makubaliano kati ya clubs na hivyo vyanzo vingine ama wadau wengine hao ambao wanaweza wakajitokeza kwa ajili ya kusaidia clubs. Lakini kwa maelezo yake nafikiri ipo clear sana. Lakini wakati mwingine hii iwe changamoto kwa clubs.
Kabisa.
So unaelewa?
Kabisa.
Kujiendesha kijanja ujanja, kimjini mjini, kimazoea mazoea. Na hata hiyo wakati mwingine unaweza kusaidia viongozi wa klabu hizo kawekea mzigo, kwanza wanapigana pasi wenyewe viongozi.
Ni kweli.
Yani mzigo unafika tu.
No.
Bana tumepitia msoto.
Wanajipongeza.
Tunachana vipi?
No.
Viongozi iwe ni changamoto ya kufikiria pia namna gani ambavyo, kwa sababu hii janga la corona kila mtu limempa somo kwa nafasi yake.
Sana.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwamba kumbe inapotokea hali kama hii namna gani unajipanga kwamba kuna wakati katokea majanga, kama ujipangi basi unaweza ukapata wakati mgumu sana.
Kula ubakishe.
Na sisi kila siku wimbo wetu umekuwa ni mmoja kwamba clubs, mwongozo upo, club licensing, namna gani clubs zinaweza zikajiendesha kisasa. Sasa nyakati kama hizi ndizo nyakati ambazo ziwashtue pia viongozi wa clubs kwamba kuna wakati mwingine matumizi sio lazima.
Kuepuka matumizi yasiyo lazima.
We club iko mkoani na kuja kucheza mechi Dar es Salaam hapa, wako viongozi 9.
Na kila mtu ana rafiki yake amekuja kwa ndege.
No.
Wachezaji wanakuja kwa basi.
Na wote hao wanalipiwa na mwenyekiti.
Na mwenyekiti. Ndio.
Mwenyekiti hela anatoa wapi? Anatoa nani ndani ya club?
Hao huwa wanaitwa wafia timu.
Da.
Wako 8 au
Wanaitwa
Makomando.
9.
wafia timu.
Simu nyingi bwana, tumefika Dar es Salaam uko wapi? Simu nyingi.
Da. Stahiki za wachezaji, mzigo wote unakuwa.
Tumefika Dar es Salaam. Nesa na uhakika kwamba unajua zamani, bahati nzuri, zamani ilikuwa inapigwa pasi ile baada ya gharama za mchezo watu wana bwana fungu lako hili, fungu lako hili. Siku hizi mechi za nyumbani unachukua mzigo. Lakini sasa ukiingia ule mzigo wa udhamini ule, afu inapigwa mechi Dar es Salaam, maana Dar es Salaam ndio kitovu hapa.
Ndio kwenye mipango yote.
Basi wanachukuana 8 9. Matumizi ambayo ulikuwa unasema sio ya lazima.
Ya lazima.
Lakini pia kwa ulimwengu wa sasa clubs zinapaswa kujiendesha kisasa, namna ya kutengeneza vyanzo mbadala ya vile ambavyo vimezoeleka.
Sawa, hilo ni la upande wa Tanzania bara na klabu zake. Sasa tuende kule visiwani Zanzibar, ambapo shirikisho la soka visiwani humo ZFF nalo limeiomba shirikisho la soka Tanzania bara TFF pindi fedha za FIFA zitakapowasili mwezi huu, basi shirikisho hilo lisisite kuwashirikisha ZFF, ikiwemo pia kuwagawia fungu kidogo, kwani na wao wana haki ya kupata mgao kwa kushiriki, kwa sababu wanashiriki vyema katika kulikuza na katika kulizalisha soka la Tanzania kwa ujumla. Tuungane na mwanamichezo mwenzetu Abubakar Hatib Kisandu kutoka Zanzibar na taarifa zaidi.
Baada ya hivi karibuni shirikisho la soka duniani FIFA kutangaza kutoa fedha kwa wanachama wake ili vikasaidie vilabu katika kipindi hiki kigumu cha maambukizi ya virusi vya korona. Msemaji wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF Adam Natepe ameliomba shirikisho la soka Tanzania TFF pindi fedha hizo zitakapowasilishwa kutoka FIFA basi watumie busara kwa kuwaita na kuwashauri jinsi ya kufanya mgao huo, kwani TFF haina mamlaka kuamua mgao peke yao pasipo kuwashirikisha ZFF. Natepe amesema mara nyingi ZFF umekuwa akiingia migogoro na TFF, kwani TFF wanafanya maamuzi mbalimbali hasa fedha bila